Wanamara nawapenda, nawapenda sana, ila wengi wamedhani kwamba nimekosea, ila nimetoa changamoto nyingi ili waone kwamba ni jinsi gani wanaweza kukabiliana nazo. Basi kwa jina naitwa Paulo Ngocho, nimezaliwa wilayani Tarime, kijiji cha Tagutiti. Na pia Wanamara napenda kuwakaribisha kwenye akaunti yangu ya website ya paulongochondela.blog.tz.com. Na pia nawakaribisha kwenye akaunti yangu ya YouTube ya Paulo Ngocho, na pia unaweza ukaplay pale. Pia nawapenda sana Wanamara, na sitakuwa na mengi kwa siku ya leo. Pia naomba uingie kwenye akaunti yangu ya YouTube, utaangalia kazi moja nzuri ambayo niliifanya ambayo inaitwa Haki na Wajibu wa Sheria za Haki za Binadamu, hasa hususan zinazogeukwa katika halmashauri ya mji au halmashauri ya wilaya. Na pia kingine nipende kuwaasa Wanamara kuwa 2018 mwisho wa mwaka, nadhani kwamba kuna kazi nyingi ambazo zitaenda kufanyika pale ambazo zinageukwa kinyume na utaratibu. Kwa mfano, tutapokuwa tunaongelea swala la tohara, najua kwamba Wanamara wote hasa hususani wilaya ya Tarime ambao 2018 huu mwezi wa 12 na mila wataenda kufanya mambo yao ya kimila, hasa mambo ya kutahiri watoto wa kike na wa kiume. Lakini hili swala ninaomba sisi kama Wanamara tuweze kulikemea na tushirikiane ili kuondoa hivi vitendo, maana hivyo tunaita ni vitendo vya unyanyasaji na vya ukatili. Na sasa hivi tunasema kwamba elimu kwanza, mambo mengine baadaye. Basi mzazi, mlezi, kakaangu, ndugu yangu, rafiki, jirani, tuungane pamoja kwa kukemea hiki kitendo cha ukeketaji wa watoto wa kike. Asanteni sana, nawatakia Jumamosi njema yenye faraja njema kwa wale wa Sabato walioko makanisani na wale kesho ambao wataenda kusali na wale ambao walisali jana. Basi asante na bye bye.